Ambazo zinazifanya. Mojawapo hapa tumewakilishwa na idara zipatazo 6 ambazo zipo zinafanya kazi ya Benki Kuu ya Tanzania. Ya kwanza tuna idara ya sera na utafiti ambayo inasimamia mambo ya uchumi. Kwa hiyo hapa tunawaelewesha wananchi juu ya shughuli zetu tunazofanya katika kusimamia sera ya fedha ikiwemo mfumuko wa bei. Vile vile tunapo usimamizi wa mabenki ambao tunaeleza sekta yetu ya mabenki ambayo tunavyoisimamia na kutoa elimu kwa ujumla wa washiriki ambao tunaeleza namna sera ya fedha lakini na sekta ya fedha ambayo tunaisimamia. Vile vile tuna usimamizi wa shughuli za malipo ambapo shughuli zote za malipo ambazo tunafanya katika Tanzania ambapo namna tunavyowasimamia. Na vile vile huko kuna bima ya amana ambayo ndiyo inasimamia pale ambapo mabenki yanafanya vizuri namna ya kuyafidia wananchi. Karibu sana.
Wananchi mara nyingi wanataka kujua benki zinapoleta shida hizi zinayumba yumba hivi, wengine zinafilisika, upatikanaji wa haki zao na fedha zao zile.
Ni swala ambalo kweli tunasimamia kama nilivyosema kwamba kuna bodi ya bima ya amana. Benki yoyote ikiyumba kwa mujibu wa sheria za Benki Kuu na sheria za fedha inakuwa inawekwa chini ya mfilisi, ambao kwa mujibu wa sheria zetu za fedha mfilisi anakuwa bodi ya bima ya amana. Hapo taanza kwa kuwalipa wananchi kiwango ambacho kimepitishwa kwa mujibu wa sheria shilingi milioni 1,500,000, lakini baada ya hapo kuna mchakato mwingine unaofuata kwa kuangalia mali za ile benki na madeni yaliyoko, kile kinachobaki tunawalipa ambacho kinachobaki kulingana na kiwango ambacho kipo. Na kwa mujibu wa muda mrefu ambao sisi tumeisimamia sekta hii, hakuna mwananchi mmoja aliyepoteza fedha zake. Huwa tunasimamia tunahakikisha kwamba fedha zote zinarudi kwa wananchi baada ya mchakato kuwa umekamilika.
Kwa hiyo watu wote wamepata fedha zao, mambo yanaenda vizuri.
Kwa sasa hivi bado kuna benki moja ambayo tuna FME kama unavyojua, kuna hii ndio ZANZIBAR inaisema sana, iko kwenye mchakato. Pale ambapo itakamilika, napenda kuwataarifu kwamba wananchi watapata fedha zao.
Basi mwatangazie tu wananchi wajue kama wanaendelea kuwa salama.
Okay, haya.
Nakushukuruni sana kwa kazi nzuri.
Tunaomba wawe na subira tu kwamba taratibu zikamilika watapata fedha zao.